Mahali hapa kwa makofi mazuri tumpigie mnenaji wetu wa siku ya leo kwa makofi mazuri mpaka afike mahali hapa. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Sawa.
Hey, asifiwe Bwana. Ni mpaka musikie microphone ndio museme asifiwe Bwana, amen. Na kama sina, hamtaongea. Umepewa nguvu, umepewa mwili, umepewa sauti. Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Naomba tuombe, sio nataka. Ziko tofauti. Naomba tuombe. Kuna chorus inasema nena nami, nena nami. Tutaimba stanza moja tuokoe wakati. Sisi ni wazee, tunasonga na mpangilio. Bwana asifiwe. Speak to me, O Lord. Speak to me. Speak to me, O Lord. Speak to me. Speak to me, O Lord. Speak to me, O Lord. Speak to me. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sante kwa wakati kama huyu ambao Bwana umetupa kusikia kutoka kwako. Mimi ni chombo na mimi ni binadamu. Ninachoomba kutoka mbinguni ni kana kwamba ukanene kupitia kinywa na ulimi wangu. Natubu kila dhambi ambazo tumeficha, tumezifanya kutojua na tumefanya katika kujaribiwa. Tunatubu maana sisi ni wanadamu. Nena na neno nasi na neno lako inayopita mbele yetu. Mwana wa Mungu, ukanipe usemi utokao kwako. Teka mawazo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sauti yote isiyoambatana, sauti yote isiyosikiza, sauti yote isiyokiri kana kwamba Yesu ni Bwana, na izima. Signals zote za kuzimuni na zizima. Chochote kilichopandwa katika anga na kizima. Na shusha mbingu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Nitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tukae chini. Sitaki nipoteze wakati wako. Ninajua masaa yale umezoea kutoka yakifika utaniacha hapa na mikrofoni yangu, lakini sitaki uende, wacha tusonge pamoja. Ninaitwa Erastus Nzive, nimezaliwa Machakos. Niko na bibi moja kisheria na ni mwanamke, kunaendanga hivyo. Opposite ya hiyo ni sarakazi za imbilizi. Bwana asifiwe. Na ninafurahia niko na watoto wawili. Nilifungia hapo sababu Amos 3:3 inauliza wawili wataendaje bila kukubaliana. Tulikubaliana na yeye, tutafikisha hapo. Hey! Ai, ai, ai. Ni nzuri. So wacha tuingie katika neno. Nilipokuwa shule sikuwa napenda mambo ya Mungu. Nilikuwa nakana sana. Ungekuja kunihubiria ningekuweka kofi. Sababu nilikuwa nimetumika kama agent wa shetani. Lakini wakati ulifika nikajiita mkutano. Nilisikia neno vile wao walisikia na nikafanya uamuzi wa kumfuata Yesu. Niliingia katika salvation 1999. I was in standard 8. Mpaka wa leo ninasonga na Yesu, nimezeekea Yesuni na nitazidi mpaka hii dunia iishe nikitembea na Yesu. Sitaki kusema ati sikuanguka katika dhambi. Mwili tunaobeba ni damu, nyama na mifupa na uambatani na Mungu. So Mungu amenipa neema kufika wakati kama huyu. Nataka tuingie katika neno. Chukua neno kama yako. Nikiwa shule nikikataa neno la Mungu, neno ikihubiriwa nilikuwa nasema nainua kasana, na tukiwa katika worship ama mahubiri ikihubiriwa, neno ikihubiriwa nikisikia imeninguza, Inuka sana naruka nawaambia, tell them, waambie, na mimi nainua hivi. Sababu neno imenigonga na najua imenigonga, na asema tell them, wale wengine, lakini sio mimi. Usiinamie neno, neno liletu. Tuingie katika neno. Leo tuko katika service, ninataka kuongea about spiritual circumcision, utahiri wa kiroho, spiritual circumcision. What is circumcision? Wacha tuanzie pale. Kutahiriwa ni kufanya nini? Kutahiriwa ni kufanya ama ni kufanya nini? Katika maisha tunayokaa, kila kabila ina desturi zake za kutahiri vijana. Na kama mafundisho yangu kuna pahali nitahubiri juu ya kutahiriwa kwa mwanamke, ama kama kuna vazi unajua ambayo inasema mwanamke atahiriwe, nikitoka hapa hebu niletee hata mimi nijue. So mimi naongea juu ya kutahiriwa kwa mwanaume ambako kumekubalika katika Biblia. Pale mwanzo Mungu akiongea na Ibrahimu aliambia Ibrahimu, nataka utahiriwe, nataka ukae katika tahiri, sababu mimi Mungu nataka nikutumie. So Mungu wakati anataka kukutumia, kuna 1 2 3 ama conditions ambao yeye ukupa ndio mpate kuandamana. So Abraham mzazi wetu wa kwanza, ndio nataka kuonyeshana kana kwamba tairi ilianza pale mbele. Kabla sisi tuwepo, tairi ilikuwa, haijaanza saa hizi, bali ilikuwa. Nataka tuanzie na maandiko yaliyo pale Genesis 17 verse 24 tukiteremka. Nataka tusaidiane, tusome pamoja, tujue ni wapi tahiri ama kutahiriwa kulianza wapi, ndio tupata kuelewa kwa nini tunatahiri. Nataka tusome pale. 1 2, tuanze. Abraham was 99 years old when he was circumcised. Tusonge mbele. And his son Ishmael was 13. Turudie pale. Abraham and his son Ishmael were both circumcised on the same day. Tunafika hapo. Abrahamu alitahiriwa akiwa na miaka 99. Hiyo miaka sio kidogo wa tahiri. Ile siku Abraham alikuwa anatahiriwa, it was the same same day ambao mwanae Ismail alitahiriwa. Maandiko yanasema walitahiriwa siku moja, baba na mtoto katika tahiri. Unaweza iangalia na uone ni ngumu katika maisha ya siku ya leo. Unaweza iangalia uone ni ngumu na iwezekani. Lakini nataka kukuambia maisha ya wale watu walitotangulia sio kama maisha ya siku hizi. Tumebadili maisha. Yale tunakaa sio ile walikuwa wanakaa. So Abraham alienda kukutana na kisu pamoja na mtoto wake Ismail. Abraham akiwa 99 naye mtoto ako 13 years. Ninataka kusema hivi, ninataka kuuliza hivi, kwa nini wanaume wanatahiriwa? Kwa nini tunapeleka watoto wetu? Mimi nikiwepo, sababu mimi nilipitia hili. Sizungumzi mambo ya mtu mwingine. Mimi ni mwanaume, so nilipitia hapo. Kwa nini nilienda pale? Kwa nini nilipelekwa katika tahiri? Ya kwanza, katika tahiri unatolewa katika maisha fulani ya utoto, unaletwa katika stage nyingine ya maisha. Unapokutana na kisu, Waluhya wanakiita chagariba. Unapofika ile stage ya kutahiriwa, inakufukisha kutoka stage moja, unaruka unaingia stage nyingine. Wale wa huku Central, wale ambao hawajafika hiyo stage, mnawaita kihi. Sio ama niko sawa? Kihi Ni kamtu kadogo akajafikisha kuitwa mwanarika, akajafikisha kuitwa mzee, kako tu pale chini. Wakati wetu saa zingine sisi Wakamba tuna mila ambazo tunafuata. Si lazima ufikishe ile miaka ya kutahiriwa. Kutahiriwa kwetu hakuna miaka. Mimi kijana wangu ambaye ako form 4 saa hizi nilimpeleka alipozaliwa, ile siku ya kuzaliwa pale hospitalini, tukitoka na mama yake alikuwa ametahiriwa. Ni kwa nini? It was my decision, sababu nilikuwa nimepitia kutahiriwa na nikaona ni kungumu na kuna mauchungu na kuna challenges za tahiri. So nilitoka na mtoto wangu kuelekea kwa nyumba kama ametahiriwa. So haitegemei na wakati, inategemea na mipangilio yako ambayo umepanga kuhusu kutahiriwa. Abraham ako 99, mtoto wake ako 13, lakini wametahiriwa. So si lazima ifike wakati fulani ndio utahiriwe. Unaangalia weather, tunaitanga weather, unaiangalia vile iko. Kuna weather ambao kukiwa sunny, wakati kuna jua mingi, akukwangi preferable kwa kutahiri juu ya jua na uvimbe wa ule mtoto. So mimi nilitahiri wangu, alitoka kuzaliwa, nikatoka naye kama tumemalizana kumalizana. So Abraham alitahiriwa. Ilianzanga wakati ule tukienda kwa Waluya, nimekaa na wao sana. Wao wana sheria za kikwao. Hiyo ni kabila ambao ni tofauti na wale wengine. Kuna kuandaliwa, ile usiku unapelekwa katika tairi, usiku wake unakaa pamoja na wazee, kuna vile mnakubaliana, then siku ya tairi unatolewa kwa boma, unapelekwa mbali, sijui ni kwa vichaka kama mnapelekanga wapi, mbali mbali na familia, pale hakuna mtu ataona ukipitia uchungu wa kisu. Wanaenda wanakaa pale siku kadhaa, siku kadhaa, wakianza kupona ndio wanaanza kurudishwa nyumbani. Wakati anarudishwa mwenye kutahiriwa, ukiona zile sherehe zinakuanga pale, ni kama president anapita, wanasherehekea sababu kijana ashavuka stage ya kuitwa bata, ameshavuka stage ya kuitwa mtoto. He is no longer a kid. Ashakaribishwa katika maisha ya kuitwa mtu mzima, ndio neno tunatumia. Ashapitia katika kisu, ashakubalika katika maisha ya kuitwa mwanarika. Nini imefanya akakomaa? Kuna hatari na kuna mauchungu katika kutahiri. Nilipokuwa najua kana kwamba kuna siku nitaenda kutahiri, kwanza nilijificha hiyo siku, sikuonekana. Wiki mzima nilificha, ni hata dada hakuniona. Lakini kwa nilikuwa naenda circumcision na my young brother. Wakati brother alikuja akaniambia nishamaliza yangu, nikajipea nguvu. Si huyu ametahiriwa, si anatembea, si yako sawa. Mimi nijilipeleka, nikapatana na kisu, nikaingia katika grupu ya kuitwa kutoka utoto, kutoka kihei, nikaingia stage nyingine ambao ni next. Hujafika mzee, mzee ni stage nyingine, uko hapo youth. Na nilikuwa nataka nizungumze kidogo. Kuna wakati unafika unasikia Roho anakuzungumzia. Wakati unatembea na Mungu, wakati unaishi na Mungu, kuna wakati Mungu anakunenea. Nimekuwa nikiombea wanarika wa hii kanisa. Nimepewa hiyo jukumu ya kuombea wanarika. Lakini it has not been possible. Haijakuwa rahisi hata kidogo. Wale mnaomba, you can feel it. It is not safe kwa wanarika. Wakati tuko katika maisha ya wokovu, wakati tunakiri kana ya kwamba tumeokoka, wakati tunakiri kana ya kwamba tunampenda Yesu, nataka niseme kupenda Yesu sio kuingia katika kanisa. Kupenda Yesu sio tu kuonekana unaenda katika maabudu. Unampenda Yesu kutoka kwa moyo. Matendo yako yatatuambia wewe ni nani. Kwa nini nasema hivi? Niko hapo kwa spiritual circumcision.
Spiritual circumcision nimeileta kana kwamba Yesu Kristo alipoanikwa pale msalabani, ilikuwa mchana, haikuwa hakuna giza, ilikuwa mchana live, kila mtu akimwona. Sababu yake kufa pale msalabani ni kana kwamba tukaokolewe. Ile damu ya Yesu pale msalabani iliyomwangika ilikuwa ituoshe dhambi, ituoshe takataka, ndio tuvuke kutoka kwa haki hii tuingie stage nyingine. Tumesema tairi wakati umekatwa, chenye hakifai kinakatwa, kinatolewa na daktari, hata hutaki kujua kwenye kimetupwa. Wewe mbora umetailiwa, umeambiwa chukua suka, jifunge, elekea nyumbani. Katika maisha ya wokovu kuna taka na kunafaa kuwa tahiri. Nimekaa katika salvation, lakini mimi maisha yangu na matendo yangu haifanani na vile nasema. Hata kubeba Biblia kwa barabara hivi, nikija kanisani mpaka ninunue njualani yeke ndani, sababu kuna kitu ninaficha, sijatahiriwa. Oh, nimebakisha tahiri, nikuwa mkamilifu katika wokovu mpaka nipitie tahiri. Na tumesema damu ya Yesu msalabani. Ndio siku hizi tunaongelea juu ya tahiri, sababu ukikutana na damu ya Yesu itakufanya uwe umetahiriwa, itakufukisha kutoka maisha ya dhambi ikulete pande ile ingine ambao watakatifu wanaimba haleluya wakimngojea Bwana Yesu Kristo. Tahiri ina mazuri yake. Wakati tunapitia tahiri, tunajikinga na magonjwa ambao tunaweza patana nayo. Wakati tunapitia tahiri, kuna kule kukomaa ama kusikia uko na ile confidence ya kuwa mwanaume. Salvation nayo iko hivyo. Wakati umeokoka, Mungu anakupatia nguvu, unajihisi wewe hakika wewe ni binadamu, hauogopi shetani, unang'ang'ana na dhambi, unatembea katika maisha ya dhambi, unasahau kana kwamba tuliokolewa. Kuna kitu ulivuka nacho ng'ambo ile, wakati ulipokuwa utahiriwe ukavuka nacho mpaka, na ndipo unaona tunatembea katika maisha ambayo haipendezi mbele ya Mungu. Adhuhuri ya leo nina neno moja: jitazame katika maisha yako, ujiangalie wakati ulipokuwa mtu wa mataifa. Sisi tuko hapa mpaka tuwe na utofauti na wale watu wako pale nje. Ni kwa sababu ile laini was drawn na tukatahiriwa na damu ya Yesu, tukaingia maisha ingine ambao hii maisha tumeingia mpaka tutembee katika utakatifu. So dhambi ndio ile kifaa inafaa kukatwa, iachiwe shetani. Dhambi yote, dhambi yote ile unaita dhambi, sitaki kuiname, ziko mingi. Chochote ambacho akiandamani na Mungu, yote ni dhambi. Chochote ambacho kinafanyika ambacho hakina utukufu wa Mungu, hiyo ndio dhambi. Na cha kutuokoa katika dhambi ni damu ya Yesu pale msalabani, ambayo ilimwangika ili tukaokolewe. Nataka niseme hivi, wakati tunapika nyama ama wakati kuna sherehe, kuna kuanga na mbwa mingi zinanusa nusa kila pahali. Ukimwanga mchele zinataka kunusa, pale kuna kamfupa zinataka kutembea na kale kamfupa. Lakini wakati mambo yote inaisha, kuna zile uwanga zinabaki, zinakuja usiku, zinakuja kutafuta zile zimebaki. Na wakati zinakupata kama mbwa, umebeba kamoja upeleke nyumbani, zinaanza kukufuata kozi pale zimekosa. Kwa nini inakufuata? Inakufuata sababu umebeba mfupa na iko na njaa, inataka ikufuate, ichukue ile mfupa isije kaondoka bure. Wokovu uko namna hiyo. Ukivuka ng'ambo ile ingine, kama umejichafua na dhambi au hujakutana na tahiri ambao ni damu ya Yesu, ukivuka hiyo laini uingie maisha ingine, alafu umetoka pale na dhambi, mpaka shetani atakufuata. Anakufuata sababu ulivuka na mali yake.
So katika salvation nataka niseme kuna mpaka. Kuna mpaka wa wale ambao wamekatalia katika dhambi. Kuna wale ambao wamesema hakuna Mungu. Vile unatuona hapa, kuna watu hawawezi sema ati kuna Mungu. Kuna watu kabisa katika maisha yao na katika mioyo yao shetani amewapanda, hawajui ama kuna Mungu. Neema imefanya ukawa hapa. Neema imefanya ukawa hapa. Kuna watu wanateseka pale nje. Wakati unaokoka alafu unaanza kwenda kombo kombo, kuna mtu anatamani aingie katika wokovu lakini imeshindikana. So mimi nataka kusema hivi, wakati unaona uko katika wokovu na kuna mambo inaenda vibaya, kuna kitu uliruka nayo pande ile ingine. You crossed the border na kitu ambacho haukufaa kupita nayo. Wakati tuko pale airport, tunachukua visa, tunataka kupanda nje, pale kuna kuanga na search. Hauwezi pita pale kuingia kwa ndege kama hujasachiwa. Search ya pale sio ya mikono kama ya security wa kawaida. Pale unasachiwa na machine. Usije ukapita na kitu kuingia katika ndege. So nayo wokovu iko hivyo. Wakati tunapita ile line ya dhambi, tuingie katika utakatifu mpaka kufanywa search na damu ya Yesu Kristo. Uko hapa na unasema mimi niliokoka, lakini nilipookoka mambo imekuwa magumu. Kuna wakati sisi tunafaa kujiita mkutano, uangalie vile ulivyo na vile ulikuwa kabla hujaokoka. Unaweza kaa maisha uone, hapana, hii maisha sio ya mpendwa. Kuna pahali nilikosea. Maybe siko serious na salvation. Ama maybe kuna kitu niling'ang'ana nayo katika moyo, kuna kitu nimeficha katika moyo. Unaangalia watu kwa plot, door 1 mpaka namba 9, kila mwezi wanavaa nguo mpya. Wewe unayekiri Mungu, ukumbuki ni lini ulivaa nguo mpya? Vitu zikipotea kwa plot, unakuwa wa kwanza kushukiwa na unaenda kanisa. Let us be serious in salvation. Wewe ndio unajua vile ulikutana na Mungu wako. Maybe ulipata wazazi wako wanaenda kanisa na ukawafuata. Maybe ulipata na rafiki uliokuwa unataka kuona akakuleta katika kanisa. Wewe ndio unajua vile ulijiingia kwa kanisa. Lakini kuna choice ya kumake, decision ya kumake wewe personally. Mimi yangu ni kusema hivi, kama umeamua kuvuka, vuka na uamue kutumikia Mungu, sababu unapojichanganya katika salvation kuna hatari. Joshua chapter 5. Joshua chapter 5. Nataka tusome verses 1, turuke 6 na tusome ya 7 na nimalize. Sitaki nikuweke hapa. Twende pamoja. Now when all the Amorites, king west of the Jordan, and all the Canaanites, king of along the coast, heard how the Lord had dried up the Jordan before the Israelites. I think hatuko hapo. Sio hapo. Yes. Hapo sasa. Twende pamoja. At that time the Lord said to Joshua, make thin lines and circumcise the Israelites again. 2. So Joshua made thin lines and circumcised the Israelites at Gibeah Haaraloth. Now this is why he did so. All those who came out of Egypt, all the men of military age, died in the desert on the way after leaving Egypt. All the people that came out had been circumcised, but all the people born in the desert during the journey from Egypt had not. The Israelites had moved about in the desert 40 years until all the men who were of military age when they left Egypt had died, since they had not obeyed the Lord. For the Lord had sworn to them that they would not be land that he had solemnly promised their fathers to give us, a land flowing with milk and honey. I think that is the last one. So he raised up their sons in their place And these were the ones Joshua circumcised. They were still uncircumcised because they had not been circumcised on the way. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, Mungu anaongea na Joshua, anawaambia hivi, tahiri watoto wangu, tahiri watu wangu, ndio nipate kuenda na wao. Mungu anaongea na Joshua one on one. Nataka nitembee na hao watu mpaka nchi ya ahadi, lakini kwanza nataka watahiri. Kwa nini aliambiwa atahiri? Pale mwanzo tumesoma hivi, wale wazee wa kitambo walipoanza safari kule mbele walikuwa wametahiriwa. Safari ikianza, Joshua na ngurupu yake walikuwa wametahiriwa, lakini kwa sababu ya dhambi ilifika pahali Mungu akakaa kando na wao na ukauliwa katika safari. Mwanzo wa safari, wazee wote na wale wote walianza safari, maandiko inasema walikuwa wametahiriwa, lakini ya kutembea katika dhambi ikafika pahali, ikafika wakati Mungu akakaa kando na wao. Na kumbuka hivi, wakati wana wa Israeli walikuwa katika vita, Mungu ndiye alikuwa anawapigania. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika vita, Mungu alikuwa anasimama zaidi yao. Wakati wana wa Israeli walipokuwa vita, Mungu akisema tunashinda, walikuwa wanashinda. Ikafika pahali wakaingia katika dhambi, ikafika pahali wakajichanganya katika maisha, ikafika pahali wakataka kutumia nguvu za nyama na damu na mifupa ambao tuko nayo. Na sababu Mungu wetu ni wa utakatifu, akakaa kando aangalie vile vita itakuwa. Kumbuka ule ndio wakati wana wa Israeli waliuliwa. Hakuna battle walikuwa wanashinda, walikuwa wanauliwa daily, sababu Mungu amekaa kando. Mungu wetu ni Mungu wa utakatifu. Wakati unaoishi maisha yako, jua kana ya kwamba the moment umevuka laini na kuingia katika dhambi, Mungu anasimama kando akuangalie vile shetani anakuperemba. So maandiko inasema, anaambia Joshua, wale wengine ambao wamesaliwa katika safari mpaka watairiwe. Hawatailiwe mara ya pili, sababu wazee wa mama na vijana wenye walitoka safari walikuwa wamemeka agreement ya kukaa katika utakatifu na walikuwa wametahiriwa. So walikufa kwa kuacha Mungu, walikufa kwa kutembea na akili zao, na Mungu alipowaondokea waliuliwa. So Mungu anaambia Joshua, hii generation ambayo imeanza saa hizi nataka itahiriwe ndio nipate kutembea na wao. Maandiko imesema hivi, Joshua akafanya vile alivyoambiwa na Mungu. Na ukiendelea kusoma hiyo verse, ilifika wakati zile nguvu za Mungu zikaanza kuwarudia. Vile walikuwa wanapata win katika vita, ikarudi kuwa hivyo hivyo. Mpendwa, unchechelewa. Kama hujatahiriwa, kama hujapatana na mwana wa Mungu, still you have the time. Kuna hiyo chance, because our God is a God of second chance. Mchana peupe siku kama ya leo, nataka niseme hivi, kuna haja ya kukaa maisha ya kutahiriwa. Kuna maana ya kutoka. Amua kama umeamua, usiwe tuko kanisa na Mungu uko nje. Usiwe tuko kanisa ni kupatia pasta wakati wa kushinda ukimwambia niombee.